Mtazamaji, hapa nilipo ni nyumbani kabisa kwa mzee Augustine Nchimbi Kipofu, na mbele yangu ninaye mtani ambao tunamwita ni mtani. Watani ni wale watu ambao wanakuwa sana karibu na huyo marehemu pale punde tu anapokuwa amefariki, ndo wahusika wakubwa kuweza kupeleka mahali alipolala marehemu. Na mbele yangu hapa ninaye mtani, atajitambulisha. Unaitwa nani?
Mi naitwa ndugu Haule, Daudi Haule.
Bwana, tukumbushe kidogo kuhusiana marehemu mzee wetu babu yetu Augustine Nchimbi Kipofu. Nini haswa ambacho namkumbuka yeye?
Mi namkumbuka huyu mzee nilikuwa naye hapa katika kimaisha, tulikuwa naishi vizuri. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu na yeye katika matatizo ya homa ndo ikawa Mungu akamchukua.
Mtazamaji, mzee Nchimbi alifahamika sana katika eneo hili, katika kijiji hiki cha Mkale, lakini pia mtani anaweza kutuelezea jinsi gani mzee Nchimbi alivyoishi na wananchi wa Mkale.
Mzee alikuwa naishi maisha mazuri, alikuwa anacheka na watu, alikuwa anaongea na watu vizuri, hakuwepo hana matatizo yoyote yale.
Mtazamaji, huyu ni mtani wetu ukoo kina Nchimbi, familia ya mzee Nchimbi Augustine Kipofu, lakini pia nyuma pia mzee Kipofu amelala na mke wake bibi yetu mpendwa. Una lipi la kumzungumzia bibi yetu pale?
Bibi na yeye katika kimaisha na Augustine Nchimbi walikuwa naishi vizuri katika ndoa yao. Akatangulia kufa bwana, akaja na yeye bibi ndo na yeye akafariki, ndo na yeye wakawa wamelala pote kwa pamoja.
Nakushukuru sana mtani, nakushukuru sana, asante sana.
Asante, asante sana, ubarikiwe.
Mtazamaji, nikukumbushe kwamba hakika mapenzi ya dhati kwa sasa hivi ni adimu sana, hayajawahi kutokea. Mzee Augustine Nchimbi Kipofu alikuwa ni kipofu kama ulivyosikia, kipofu. Alizaliwa akiwa ni mzima kabisa, lakini kwa bahati mbaya ilitokea kwamba amepata matatizo ya kiafya, macho yakawa yameondoka. Lakini pia aliishi hivyo hivyo, aliishi kipofu, ingawa katika kupata familia ilikuwa kidogo changamoto, lakini Mwenyezi Mungu hakika mipango yake ilikuwa sawa, na alikuwepo binti mrembo kabisa kijiji cha jirani, ambapo alikuwa pia ni binti kiziwi, alikuwa hasikii. Hivyo alivyosikia kwamba kuna mtu ambaye ana shida kidogo ya kusikia, kaka yake alifanya mpango wa kuweza kumtafuta yule binti na kuweza kutengeneza mawasiliano kati ya hao watu wawili, ambapo pia waliweza kukubaliana. Binti yule alivyofuatwa kuambiwa kwamba kuna mtu ambaye yupo ni kipofu lakini anatamani kuoa, na yeye aliridhia binti yule na kukubali kuolewa na kipofu. Watu hao wawili ambao walikuwa hawafahamiani walikuja kuungana na kutengeneza familia. Ndio walihama kijiji kutoka kijiji kingine kuja kijiji hapa tulipo mpaka hivi sasa, lakini kuweza kutengeneza familia. Kipofu alafu kiziwi walikuja, Mwenyezi Mungu akawajalia wakabahatika kupata watoto ambao ni wanaona vizuri kabisa, wana masikio wanasikia vizuri kabisa. Ingawa nikukumbushe kwamba babu kipofu hakuweza kufahamu sura ya mke wake, isipokuwa alikuwa akisikia kwa sauti tu, lakini pia hakuweza kufahamu watoto wake walikuwa wanafanana vipi, ingawa alikuwa anawatambua kwa sauti zao. Lakini pia bibi yetu alikuwa hasikii, lakini alikuwa huenda ukawa unatumia alama fulani ili kuweza kumsikia.
Nakwambia waliishi vizuri sana, waliishi kwa mapenzi ya dhati, na hivi sasa hata ukitazama hapa nyuma yangu utaona wamelala pamoja. Pale amelala mzee Augustine Nchimbi kipofu ambaye alikufa na miaka 89, lakini pia hapa pembeni kama unavyoona mtazamaji, amelala bibi yetu Mektilis, tunamwita Nchimbi, na yeye amelala hapa pembeni ya mume wake. Lakini pale makaburi yale ambayo unayaona pale ni wajukuu zake. Sasa nikukumbushe, duniani tunapita. Sasa je, umejiandalia vipi? Tukiangalia familia hapa mpaka hivi sasa hakuna anayeishi hapa maeneo haya. Familia tumesambaratika. Inakufundisha nini mtazamaji? Tutengeneze familia ambayo ipo imara, yenye misingi imara. Lakini pia nikukumbushe kwamba tumtegemee sana sana Mwenyezi Mungu. Kwa leo nitaishia hapa, nikusihi kuendelea kutufuatilia. Asante sana, kwa heri. Mtazamaji, nyumba hii ndipo alipokuwa akiishi mzee wetu marehemu Augustine Nchimbi kipofu, na hapa ndipo muonekano wa nyumba hii kwa sasa hivi inavyofanana. Nikukumbushe kwamba kitovu cha kina Nchimbi ni hapa, ni hapa, na kwa sasa hivi muonekano ndio jinsi ulivyo. Nyumba hakuna anayeishi hapa. Mama, unafanya nini? Ha? Unapika nini? Wali? Ugali? Saizi? Mi naondoka. Mama, mi nataka niondoke. Wewe nione unapika nini? Mama anapika, mama anapika. Mama ananipikia ugali, mama ananipikia ugali. Ona hizo ni kuni, ni kitu gani? Wamekata? Ilikuwa wapi hapa? Sasa kwani msichane mbao hii? Nyumba? Mimi? Nijenge hapa? Najua. Ni sawa. Sasa kuna viazi humu? Viazi kule nyumbani? Mimi vyakula.
Vyakula.
Ya baba.
Ah, vyakula hapa hapa. Eh?
Ba ba ba.
Eh. Eh?
Ba ba.
Sasa mama, yule baba yuko wapi? Yupo wapi? Nyumbani. Ye anakuja. Anakuja anaenda, anakuja. Mbuzi. Kabisa. Lakini kuongea anaongea. Afadhali. Yeye alienda wapi? Kwa hospitali wanasemaje? BP. Lakini mama, kule kwenu kule kwenye ukoo wenu kuna mtu ambaye amewahi kupata tatizo kama hili? Hamna. Sasa wewe hujashangaa? Eh? Umetembea kote hamna. Eh. Kwa hiyo mwafaka wake ni nini haswa haswa? Hmm? Mate sana. Kwa hiyo anajaa mdomoni alafu kila wakati anakuwa anajaa. I say, pole sana. Ilikuwaje? Ilianza vipi? Ulivyoamka, labda uliamka asubuhi ukasikia umeparalyze. Eh. Hivi hivi basi. Yana muda gani mpaka sasa hivi? Miezi 4. Miaka 4. Miaka 3. Wii. Eh. Sasa kwa nini hujaja Dar es Salaam? Hmm? Sinabidi uende Muhimbili wakuangalie. Hmm? Mm. Nitakufanyia mpango uje kwanza Muhimbili wakuangalie. Sawa eh? Eh, inabidi uje Muhimbili wakuangalie waone tatizo ni nini haswa haswa. Mm. Mm. Da, lakini shughuli zingine hapo una hamna shida. Safi kabisa. Kwa unakula chakula, unakula sana, unakula sana, unakula. Unatakiwa kuwa unakula sana. Kwa hiyo sasa hii mate yanakuwa yanatoka eh? Yanakusumbua. Pole. Pole sana. Unajua ukiwa unakula nguvu inakuwa mwilini na mwili unakuwa unanenepa. Eh, umeona? Sasa wewe usipokula unakonda sana. Alafu wewe bado demu. Sawa eh? Si ndio? Eh. Si ndio mama? Eh. Sasa wewe ule chakula. Unaona hivi, umeona mama? Hmm? Hela. Hela inabidi sasa unatakiwa wewe unakula vizuri. Sasa hivi eh. Unatakiwa kunywa supu, mtoli, nini? Umeelewa eh? Eh, unatakiwa kula vizuri vyakula vile vyenye maji maji ambavyo vinaongeza nguvu mwilini. Sasa unakula Ugali unakula ugali na maharage mnakomaa, hamna virutubisho hamna. Wale mama hapa.
Tukue.